Ni MC Njalika mwanachamata ndani ya wilaya ya Kilosa. Nipo na Asili TV Online, lakini pia tumetembelea eneo la kupata vitambulisho vya NIDA, na hapa moja kwa moja tumekutana na mtendaji kata. Basi kwa kuwa tumekutana na mtendaji kata, anaweza kutuambia nini kinachoendelea na nini kijiri na mambo yako vipi. Karibu mtendaji, unaweza kujitambulisha ili wakufahamu.
Sawa, asante sana. Mimi naitwa Hamza Ali, mtendaji wa kata ya Dumila. Tumepokea hili zoezi jana na tulianza muda mrefu.
Jana. Sawa sawa.
Tulianza muda mrefu kuchukua fomu na kuzipitisha yale maeneo ambayo yanatuhusu sisi, na baada ya hapo kuna sehemu nyingine inahusiana na maafisa wa uhamiaji.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini jana tulianza zoezi rasmi sasa, mitambo ilifika kwa ajili ya kushughulikia vitambulisho vya taifa kwa wananchi wetu wa Dumila, lakini tumekumbana na changamoto kwa maana siku ambazo zimetolewa kwa ajili ya kata hii yote, kata ya Dumila ni siku 3, na Dumila tunakadiriwa kuwa na wahitaji wengi wa vitambulisho hivi,
Kata ya Dumila ni siku 3. Na vituo mnavyo vingapi?
na vituo kimsingi tunacho kimoja, isipokuwa tuna mashine zaidi ya 3, lakini bado hazitoshi kwa sababu watu ni wengi, na kwa makadirio madogo tu watu zaidi ya 5,000.
Ni kimoja. Katika hicho kituo kimoja. Hazitoshelezi.
Makadirio madogo watu zaidi ya 5,000.
Kuna tetesi ya wananchi wanasema kwamba walikuwa wameambiwa kwamba tarehe 1, lakini ghafla ikabadilika kuwa jana.
Ni kweli ilikuwa mara ya kwanza waliahidi tarehe 1 na ilitegemea na ratiba za kata zingine.
Sawa sawa.
Bahati nzuri kata zingine wamewahi kumaliza mapema. Kwa hiyo hao walikuwa hawana budi kusubiri hadi tarehe 1.
Wakasema watuletee ofa.
Wakaona wawai, na sisi tulifanya matangazo kwa wananchi wetu. Ingawa taarifa zilikuwa za ghafla, tulifanya matangazo na ndio maana mwitikio mkubwa, watu wako wengi.
Na ndio maana mwitikio mkubwa. Sawa sawa.
Lakini pamoja na hayo tunafikiria kuongea na serikali ili kuona namna gani ya kuongeza muda, la kwanza. Lakini la pili, kuongea na serikali kuongeza vituo vingine.
Vituo vingine.
Pamoja na kwamba hapa tuna mashine zaidi ya 3, lakini tuongeze vituo vingine hata viwili ili wananchi hao zaidi ya 5,000 waweze kuhudumiwa.
Waweze kuhudumiwa kwa wakati.
Sababu tangia jana tumeshinda asubuhi hadi saa 12. Na leo tumeshinda asubuhi hadi muda huu. Lakini pia na kesho ndio siku ya mwisho kwa mujibu wa ratiba zao, tutashinda asubuhi hadi jioni. Lakini pamoja na changamoto hiyo, nilifanya mazungumzo na watu wa NIDA.
Watu wa NIDA.
Tulizungumza nao wakasema na wao wameona uhitaji ni mkubwa. Wamesema wanawasiliana na viongozi wao ili kuona namna gani kwenye kata ya Dumila wataongeza siku.
Sawa sawa.
Kwa hilo tunalifikiria na sisi tunaendelea pia kwa upande ambao sisi tunawajibika kuomba watuongezee muda. Na sio siku 3. Dumila inahitaji kupata hata siku 10.
Kwa kweli kutokana na wingi wa watu mlionao.
Yeah. Ili watu, sababu watu wanashinda hapa na watoto wadogo, kuna wengine wajawazito, kuna wengine wazee, kuna wengine wagonjwa wanateseka kwenye hizi foreni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaona siku 10 tukipata angalau.
Taweza kutosha.
Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi. Kwa kweli na sisi tunaona, nyinyi wenyewe mnaona hali ilivyo.
Sawa sawa. Ni kweli tunaona wingi wa watu na watu wamekaa humu.
Foleni zimejaa, wingi wa watu ni mkubwa na viongozi wanaendelea kufanya kazi. Kuanzia jana Jumamosi watendaji wangu wote walikuwepo kwa ajili ya kupitisha, na leo hii wote wapo.
Wanaendelea.
Niliwatoa wote kutoka kwenye maeneo wakawa hapa ili at least watu wapate huduma zote hapa hapa.
Na jana ilikuwa Jumapili, sio siku ya kazi.
Jana ilikuwa sio siku ya kazi.
Lakini bado mmewajibika kwenye kazi.
Jana walikuwepo na hata juzi walikuwepo pia. Kwa hiyo tunaendelea. Ila tunatoa wito kwa serikali, nadhani hali halisi wanaiona, na sisi tutaongea na viongozi wetu kuwaomba watuongezee muda.
Sawa sawa.
Hali ni mbaya sana, manake watu wanahitaji huduma ni wengi. Yeah.
Mkuu wa wilaya ya Kilosa, basi tuko na mtendaji wetu wa kata ya Dumila. Nadhani unamsikia jinsi anavyosema kwa ajili ya kuwaombea wananchi wake. Ikiwezekana anatamani hata ziongezeke siku 10 kutokana na wingi wa watu na jinsi mwitikio wa watu walivyoitikia. Je, baba, ulikuwa una lipi la kusema kwa ajili ya mkuu wa wilaya na pia mbunge wetu na rais pia?
Na la kwanza Mheshimiwa Rais nampongeza, maana haya yote ni maelekezo yake. Siku za mwanzo kupata kitambulisho cha NIDA ilikuwa jambo gumu sana.
Sawa.
Sasa hivi kitambulisho cha NIDA kinapatikana hapa.
Kwa wepesi.
Kwa hiyo huu ni urahisi mkubwa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini la pili, tunashukuru serikali kwa ujumla na tunamshukuru Mheshimiwa mbunge. Tukiacha mambo ya NIDA, maeneo mengine mbalimbali tunaona maendeleo yanayofanyika.
Sawa sawa.
Pamoja na hiyo tunamshukuru Mheshimiwa DC. Anatuongoza vizuri na anahakikisha mipango ya maendeleo na miradi yote inasonga mbele.
Nakwenda sawa.
Kwa kifupi sina cha kusema zaidi ya shukrani. Sisi kazi yetu huku chini ni kuhakikisha tunaisupport serikali yetu. Ni hilo tu.
Asante sana mtendaji wa kata.
Haya, asante sana. Haya, asante sana.
Basi tulikuwa na mtendaji wa kata ya Dumila, yuko vizuri na ameshasema kwamba wananchi wake lazima awaombee, ikiwezekana wapate siku 10 ili wote wapate huduma nzuri kabisa.
Ndio.
Endelea kutufuatilia Asili TV ndani ya Chamata Online.
Yeah.